Wale wanafikiri ng'ombe ilikuwa ikiuawa ili jambo fiche lisionekane. Ukweli ni huu, katika mila ya Waluhya, ng'ombe ikikauka binadamu, huwa hatuichinji, huwa tunaiua. Tuna tofauti kati ya kuchinja ng'ombe na kuua ng'ombe. Ndio uliona mimi mwenyewe ndio mkuki yangu. Mkuki.
Na ajali ya ng'ombe ndio ilimuua. Na hapo kwa daktari, huyu mtoto ya ndugu yangu ameishi hapo miaka na miaka. Ameishi miaka na miaka, na Boni ndiye anajua vile mtoto ya ndugu yangu alikuwa anakula, vile alikuwa anavaa nguo. Na tunaomba serikali, kwa hisani yenu, msisumbue roho ya maiti, mtupatie tuzike mtoto wetu. Mungu amrehemu, amweke mahali pema. Sisi tuna ubaya na daktari.
Mkuki ambaye ilitoka kwa Ikhunyalo. Nikadunga Inasio. Wajinga hawajui, na mtajua hamjui. Hiyo mkuki ndio mkuki Ikhunyalo alipigana nayo in 1927 kwa vita ya Wanandi na Wisukha na Idakho. Hamjui. Tukaidunga na nikawapatia idhini kwa hiyo kudunga. Nilidunga mara tatu. Mara ya kwanza damu haikutoka, ya pili damu haikutoka. Damu ilipotoka saa hiyo nikaachilia, ndio waanze kukatakata, wakakatakata. Tukapatia Moi the highest respect kwa mwanaume mwenye ameuawa na ng'ombe, ni ng'ombe kukatwakatwa. Kama uko na mila yako, angalia mila yako.
Hata wewe unaweza kupanda gari uteleze uanguke ukufe, utashitaki gari? Tunaomba kwa imani yenu mtusaidie.
Kupatikana ndugu yangu Adoki mpaka serikali ifanye kazi yake. Na serikali wakati yenye alikufa, serikali ilikuwa imefanya kazi yake. Mwili ilipasuliwa, mimi nikiwa hapo kama ndugu yake, nikaona kitu yenye ilimuua ilikuwa ng'ombe. Hatujui ni mtu gani ambaye mwenye amepinga kwa mazishi ya ndugu yangu, na yeye huyo ndugu yangu, hata huyo mtu hamjui, mimi simjui, hajui familia. Tajiri wake ndiye amebeba hii matanga, anataka tusindikishe mwili kwa uzuri vile alikuwa anamfanyia kazi. Sasa tumekuwa tu harass. Hatujui tunaenda wapi, tunaelekea wapi, hatuambii siku ya kuzika ndugu yangu.
Sio matanga ya Moi. Moi is a little peasant boy who was living on my farm. You can see the homestead. You see how humble it is. This is not matanga ya Moi. This is pure politics, simple. And I want to thank the government kwa kuona kwamba hii si matanga, ni siasa. Kama haingekuwa siasa, Nairobi would not be coming here. Wako na DCI hapa Malinya, wako na DCI regional. The first day DCI ya Malinya ilikuja, ikamaliza kazi, ikawa satisfied. Tukaenda mpaka mortuary, wakafanya postmortem na pathologist wa Kakamega, qualified and competent, wakamaliza, the matter was rested. Lakini kwa sababu siasa iliingia, ilibidi DCI wa Malinya arudi jana round 2. Amemaliza. Leo imebidi DCI wa regional Chief Inspector Daniel amekuwa hapa, wamefanya a thorough process for 3 hours, wamemaliza. Sasa vile unaona inaenda Nairobi ni kwa sababu ni siasa. Na napenda kushukuru serikali, mnisaidie kwa sababu imekuwa siasa, muje muhakikishe kwamba investigation is thorough, professional and conclusive.
Mimi ningependa kujulisha wale ambao wametengeneza matanga ya kijana yangu kuwa siasa, don't be in a hurry. Wacha mimi nimalize matanga. Nikimaliza, I'm going to deal with you politically. Because if you want us to do politics, we will not do politics on the body and on the grave of a son of the poor. Tutamalizana na mtoto ya maskini and we'll deal with each other politically. I have dealt with you before and I have defeated you. I'm going to deal with you again. I am going to humiliate you politically. Ni hiyo tu. Na sisi hatuwezi kutishwa hata kidogo, kwa sababu Wakenya lazima mjue, hakuna sheria Kenya hii yenye inasema kwamba marehemu anaweza wekwa remand. Hapana. This is tantamount to holding the dead body at their own convenience. The police is supposed to conclude investigations, then allow family to bury, then the findings help the police to proceed.